Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, bado tuko ni pale pale na ni sehemu nzuri kama nilivyokuambia kwenye kipindi ambacho kimepita, ni kwamba bado tuko maeneo haya na bado tuko kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu na kupeana experience tu, lakini pia tutakuwa tunaulizana maswali yale ambayo mtu akiwa nyumbani huwa anaweza kufanya kitu fulani ambacho akiwa nyumbani. Swali langu linaanzia hapa. Ukishajitambulisha, lakini tunaanza tu moja kwa moja. Unapokuwa nyumbani ni majukumu yapi ambayo unayafanya kama mwanadada?
Kwa majina yangu naitwa Vaileth Sanga na asante ndugu mtangazaji. Ninapokuwa nyumbani najishughulisha na majukumu mengi mengi. Kuna ya pale pale nyumbani katika kuhudumia familia kama wadogo zangu, wazazi wangu, kuwapikia chakula, lakini huwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo kama kuuza karanga, kuuza bisi pale pale nyumbani.
Wazo la kutengeneza bisi na kuanza kuuza lilikujaje kwa mara ya kwanza?
Wazo la kutengeneza bisi na kuuza lilikuja kama idea ya biashara. Nilikuwa nakaa nyumbani na nakuta kuna muda mchache ambao naweza nikashughulika na kazi za nyumbani na nikamaliza. Na nikimaliza kazi za nyumbani nakuta muda uliobaki hakuna kitu ninachokifanya zaidi zaidi, nitakaa nitachati. Kwa hiyo nikawaza kwamba huu muda ningeutumia kufanya kitu kimoja, labda ningekuwa naingiza shilingi 100 100 hapa hapa nyumbani.
Kwa mara ya kwanza mimi na wewe tunakutana ofisini DSS, nilikuta ni mtu ambaye kwa mara ya kwanza mimi niliona ni mtu wa kawaida. Hata sijawahi kushughulika na wewe kwa kitu chochote kile. Lakini kuna siku moja tu nikakuta umefanya kipindi, kwa maana ulipresent. Idea ya kupresent ulikuta wapi mpaka mimi nikakubali kwamba hiki anachokifanya Vaileth Sanga ni kitu kizuri?
Asante. Idea nilikuwa nayo tangia muda na kitu tunasema ni passion ya mtu iko ndani. Tunajua tunasoma katika ngazi za elimu, tunakuwa na ngazi za elimu tofauti tofauti. Lakini mwanzo nilishawahi kuwaza kwamba napenda sana utangazaji. Napenda kuwahabarisha watu, napenda wanahabari, na moja kati ya role model niliokuwa na wakubali, wa kwanza alikuwa ni Salim Kikeke. Salim alikuwa anatangaza vizuri sana. Alikuwa anatangaza vizuri na nilikuwa nikimsikiliza navutiwa. Kuna watu walikuwa wakina Mwamoyo Hamza, walikuwepo wakina Zura Yunus, nilikuwa nikiwasikiliza napenda, na ninapenda jinsi wanavyokuwa wanawasilisha zile taarifa mbalimbali katika vyombo vya habari. Kwa hiyo nilivyokuwa vile nimesoma form 5 na form 6, nikaenda mchepuo wa HGL. Ina maana nilichukua historia, lugha pamoja na jiografia. Lakini lugha ilinipa uwanja mpana katika kuendeleza wazo langu la kuwa mwanahabari, kwa sababu lugha ndio msingi wa taarifa zote. Hapo ndipo nilipoanza, na nilivyorudi nikakutana na rafiki zangu baadhi tuliokuwa tunashirikiana nao katika masomo. Walikuwa ni rafiki zangu, na mmoja alikuwa ni mwanadada Rukia Mwaliobe. Rukia siku moja akasema, uje ututembelee ofisini. Nikasema haina shida, nitakuja ofisini. Sehemu gani? Akasema tuko pale ni DSS TV, DSS Production. Nikasema ni vizuri, na nilipofika ofisini kwa kweli nilipokelewa vizuri, na alikuwa ni mkarimu, na watu niliowakuta DSS ni wakarimu, nikashukuru. Lakini wazo langu likaja kwamba hiki kitu sio kwamba wale wakina Zura Yunus, wakina Mwamoyo Hamza walianza kule, kuna sehemu walianza, na nikasema haitakiwi kuendelea kukificha, tunaanza hapa hapa. Hatua iliyoonekana ya kuanza, nikaona hapa ndipo sehemu sahihi ya kuanzia.
Okay. Kwa mara ya kwanza unakaa mbele ya kamera za DSS Media, ulifanya interview ilikuwa nzuri sana. Mimi niliipenda kwa sababu ulikuwa unafanya interview na mtoto, alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa anamaliza nadhani darasa la 7 Ulifanya naye ile interview na ilikuwa ni interview nzuri sana. Ili yani uliwaza nini siku ile? Yani uliwaza nini kuanza, au mlishauriana na akina Rukia, au ilikuwaje kuwaje mpaka mkaona hebu ngoja tumfanyie interview huyu mtoto na mimi nionekane? Kwa sababu naamini kuwa ulikuwa uwezi, yani sitaki kuamini kama wewe ulijua kwamba ukifanya kile kitu uongozi wa DSS utafahamu kwamba hiki ni kipaji chako. Ilikuwaje kwaje hiyo?
Asante sana. Siku ya kwanza, mara ya kwanza nakumbuka tulienda kwa ajili, mimi nilikuwa nimefuatana na Rukia kama rafiki yangu, na kwa ajili ya kumsaidia vitu vidogo vidogo kama kuchukua mkoba, kuweka sehemu fulani, maana najua yeye anakuwa na kazi nyingi.
Lakini ulifika muda wa interview na ikatakiwa kufanya interview na mwanafunzi, mama yake mzazi, baba yake mzazi na baadhi ya walimu. Na nikaona kwamba hiki kitakuwa kitu kizuri, nikaomba nafasi hiyo, nikamwambia Rukia, ninaweza kufanya interview? Akasema, una kitu cha namna hiyo? Nikasema ndio ninacho. Akasema na sisi tungependa tukione. Sisi kama DSS tunapenda vitu kama hivyo, tungependa tukione unaweza kufanya nini. Ndipo aliponiweka mbele ya kamera na akanipa mic na akasema fungua kipindi, uliza maswali, sikuelekezwa chochote, lakini ile passion iliyomo ndani yangu, na kwa sababu mimi na mimi nimepitia mazingira ya shule, ikaniwia ni rahisi kuzungumza naye. Nikawa nimekitoa kitu ambacho nilikuwa nacho, lakini nilikuwa nimekitoa kwa hatua za mwanzo, lakini nikashukuru kama DSS na watu na jamii walikipokea vizuri. Ndio hapo ndipo ulipokuwa mwanzo wangu, na ule moyo ukazidi. Yani sema kweli siku ile nilifurahi kwamba mwanzo wangu na msingi wangu umeanza, ule wa ndoto yangu na kitu kilicho ndani ya moyo wangu.
Ndio ulipoanzia hapo.
Ndipo ulipoanzia.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, niko leo na Vaileth Sanga. Wengi huwa wanaulizaga maswali, lakini hebu tupate kitu kwa Vaileth Sanga. Sasa hivi uko chuo mwaka wa pili, unaenda mwaka wa tatu. Kuna mtu ambaye amekaa nyumbani, yeye anafikiri kwamba mimi hiki kitu nilicho nacho hataki kukipeleka sehemu nyingine watu wakione. Hebu mshauri wewe, tunaona husomei mambo hayo, lakini ni mtu mzuri, hata mtazamaji anaweza kawa ni shahidi katika vile vipindi ambavyo umevifanya, kwa sababu nakumbuka hata kwa mara ya kwanza nafanya editing ya kile kipindi chako, ilikuwa kwanza nilishangaa kuona sauti nzuri cha kwanza, lakini niliona mpangilio wa kipindi. Aliyekuwa amepewa kazi ni Rukia, ndo alitakiwa afanye interview, lakini badala yake Rukia akakuamini wewe kwamba unaweza kufanya, na mimi nikaona kile kitu ambacho umekifanya. Hebu mwambie mtu ambaye anatutazama sasa.
Asante mtazamaji wa DSS TV, nasema kwamba kuna watu wengi wako nyumbani na wewe unaweza kuwa mojawapo, na kuna kitu yani kila mtu ana kipawa chake alichopewa na Mungu. Tunaamini kwamba watu tuna vitu tunajifunza hapa hapa duniani, lakini wewe kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hatudhani kwamba kuna mtu hana kitu chochote kabisa, hapana. Wewe unacho kitu, lakini ni jukumu lako wewe kuanza ili watu wakione. Wewe unaweza kusogea sehemu fulani na ukasema, ukafanya kitu ambacho jamii ikaona na ikatazama na ikaelewa kwamba wewe umefanya kitu fulani. Kwa hiyo usikae nacho tu nyumbani na usikae tu na ndoto. Anza leo kusema, je, ndoto yangu ninaanza kuiishi sasa na ninaanza kuiishi wakati huu. Usibaki na mtazamo kwamba nina ndoto ya kuwa mtu fulani, nina ndoto ya kufanya kitu fulani. Anza sasa, wakati ulio sahihi ni sasa. Anza kufanya kitu hata kama ni cha level ndogo au ni cha kiasi kidogo, anza nacho sasa, na usibaki tu kuishi ile ndoto kusema ndoto ipo, ndoto ipo, ndoto ipo. Anza kuishi ndoto yako ili kila mtu ajue na uweze kusogea na ndoto izidi kukua.
Asante sana. Siku ikatokea kile unachokisomea usipopata nafasi, usipoajiriwa, au utaajiriwa kwa muda fulani, kwamba labda wewe matumaini yako ni kwamba na lengo lako uajiriwe unapotoka tu ipite hata miezi miwili mitatu, lakini ikatokea kwamba ikapita mwaka mmoja, miwili mitatu, kitu gani kingine ambacho utakuwa unakifanya wakati ukisubiri swala la ajira?
Asante. Ajira zipo sawa. Ajira ni sehemu ya njia tunayopitia, tunayoenda, lakini dunia ya sasa ni dunia ya uwazi. Tuache kudanganyana. Yaani hivyo nyuma watu walikuwa wanasema wanakujenga kisaikolojia kwamba ukimaliza utaajiliwa. Lakini dunia ya sasa ni dunia ya uwazi. Kila kitu kinawekwa wazi, serikali inawekwa wazi kwamba watu ni wengi wanaohitaji ajira na serikali ajira ni chache, au haiwezi ikatimiza kwamba kila mtu aajiriwe, lakini inafanya kwa kiasi ambacho iko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo kijana mwenzangu na mimi kama kijana nimejipanga vizuri kwamba baada ya kumaliza ni kwamba unafanya kitu kimoja na unakuja kufanya kitu kingine. Kwa hiyo baada ya kumaliza kitu kimoja kwanza, nikimaliza na Na mfumo wangu wa elimu ukishakuwa umejifunga, nimechukua degree yangu, kuna vitu vingine, japo kuna ngazi zingine za juu za kuendelea na elimu. Kama nitakuwa vizuri kiuwezo, nitaendelea na ngazi zifuatazo. Na mchepuo niliochukua mimi nashukuru Mungu kwamba unaniruhusu au una mawanda mapana mbele kuenda na michepuo mingine. Kwa hiyo kati ya michepuo mingi ambayo nimepewa katika mfumo huu wa elimu ninaoenda nao, nitashukuru Mungu nikiwa na uwezo nitaweza kuendelea kuunganisha na elimu nyingine ambayo ni elimu ya kitu ninachokipenda. Kama nikikosa nafasi ya kitu ninachokipenda, kitu ninachokipenda ni passion yangu, nitakifanya kwa vyovyote vile. Nitatenga ratiba yangu, nitatenga muda wangu, nitakifanya kitu kwa sababu kiko ndani yangu. Unajua wanasema kuna kazi na ajira. Ajira ni ile ambayo umeisomea, lakini ile kazi tunajua wapo wasomi wengi lakini bado wanakuwa wanafanya biashara. Kwa hiyo wanafanya biashara ikiwa kama nafasi ya kazi, lakini ajira wanakuwa wanatimiza wajibu wao kama taratibu za ajira zao zinavyokuwa zinasema. Kwa hiyo nitafanya kazi, nitafanya ajira.
Okay. Mimi niseme tu kitu ambacho mimi napenda. Kama itawezekana, karibu DSS uendelee kufanya kile ambacho unakifanya, kwa sababu naamini kuwa hata hii mic nikikupa wewe ukafanya interview na mimi, naamini kipindi hicho mtazamaji atakipenda sana. Utakapokuwa unafikiria, hebu kiweke hiki kwamba kwa sababu hii ni passion yako kwa kutoka muda mrefu, unapenda kuwa mtangazaji na nini. Tunaamini kadri tunavyozidi kwenda DSS haitakuwa pale tulipoanza. Kama unakumbuka tulikokuwa ni tofauti na hapa tulipo sasa. Kwa hiyo tunakuwa. Hebu uje uongeze kitu hiki cha kutangaza.
Nashukuru sana kutangaza, ninapenda na ninapenda zaidi ya sana.
Asante sana. Wewe ni mwanadada. Wanasema tunakwenda, maisha huwa yanabadilika, umri unakwenda. Najua kesho na kesho kutwa tutaingia kwenye mahusiano au ulishaingia kwenye mahusiano, lakini utatamani kuwa na mume. Ngaje kukabiliana na hili pia?
Mipango ipo, na mipango lazima kila binadamu anayezaliwa lazima kuna stage anapitia na kuna hatua anapitia. Itafika hatua ya ujana, itafika hatua ya kuwa na familia. Mipango ipo, japo anayepanga, anayetupa uhai ni Mungu mwenyewe. Lakini kwa imani tunakuwa na mipango yetu na tunaamini kwamba Mungu atatuwezesha kuitimiliza na kuifanikisha. Nafasi ya familia itabaki kama nafasi ya familia, nafasi ya ulezi itabaki kama nafasi ya mama mlezi, lakini lazima na majukumu mengine yaendelee. Nafasi ya mume itabaki nafasi ya mume, nafasi ya watoto itabaki nafasi ya watoto, lakini kazi lazima iwe nafasi ya kazi. Kwa hiyo majukumu ya nyumbani nitajitahidi kuyafanya kama mke, nitajitahidi kuyafanya kama mama wa familia, na kazi nitafanya kama inavyonibidi kwamba kila mtu afanye kazi.
Mimi najua chochote unachokifanya unakuwa una tamanio nacho, kwamba mimi natamani niwe na mtu wa aina fulani. Kuna mtu anakutazama, anatamani ajifunze huenda kupitia wewe, kwamba unaweza kutaka nafikiria anataka mwanaume mrefu wakati anayemfaa yeye na ambaye anaweza kaenda naye ni mfupi. Mtazamo wako wa namna kuangalia mwanaume ambaye unamhitaji kwenye maisha yako ikoje?
Mwanaume ninayemhitaji siwezi kusema kwamba ni kwa muonekano, maana mahusiano na moyo hauchagui muonekano, japo muonekano unachangia, lakini kitu ambacho mwanamke wa kweli anatakiwa kukiangalia ni nini future yake, ni nani mwenye malengo, malengo yake. Je, ni mtu anayesapoti malengo yake? Kwanza nitahitaji mawazo yako. Mawazo yako nikiwa na maana kwamba mawazo yako kama familia, mimi na wewe tunayeanzisha uhusiano, na mawazo yako katika kuchangia mawazo yangu. Je, una mchango gani katika mawazo yangu? Haijalishi muonekano. Wapo watu warefu wanaoa wake wafupi, wapo wafupi wanaolewa na warefu, wapo wafupi wanaoa warefu. Kwa hiyo hiyo tunasema hamwezi kufanana. Tunazaliwa kwamba huyu anakuwa na series yake ya maisha, lakini tunakuja kukutana sehemu fulani. Kuna mwanadada fulani hivi ninamkubali sana katika tasnia hii ya utangazaji, anaitwa Mina Ali. Mina Ali alisema kwamba huwezi jua wewe una mapungufu na mimi nina mapungufu, lakini kuna sehemu tunakutana. Je, wewe unakielewa ninachokifanya mimi kwa upande wangu wa kazi? Mchango wako ukoje kwa mawazo yangu ya kazi ninayoyafanya? Lakini pia Mimi nakuelewa unachokifanya wewe, wewe unaweza ukakosea, lakini kuna sehemu tutakutana. Mimi nitakiwa niyachukulie madhaifu yako na wewe uyachukulie madhaifu yangu. Namkubali sana yule dada, aliongea kile kitu kilinigusa sana na nilikipenda. Shout out kwa Mina Ali.
Haya mama wa Kichaga namuonaga onaga sana na nishakusikia hicho. Lakini kuna kitu kingine pia kwenye masuala ya mahusiano. Sisi tuna uwezo mkubwa sana, naweza nikakupenda mimi leo hii, hata nisikwambie au nikawa nimekwambia. Unaweza ukaolewa au ukawa hujaolewa, unaweza ukasafiri au ukawepo hapa hapa. Naweza nisikwambie, lakini bado nikaendelea kukupenda wewe. Serious, serious kweli kweli. Huwa inachukua muda mrefu zaidi hata miaka 3 4. Hivi nyinyi kwenu huwa inakuagaje hii?
Asante sana mtangazaji. Nashukuru kwa hili. Sisi sote ni binadamu na binadamu wote tuna hisia. Ndio maana yanaanzishwa mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, kwamba hisia zilikutana sehemu fulani. Lakini inaweza ikatokea wewe umempenda mtu kwa nyie wanaume na ukaendelea kuwa na fikra naye hata kama yuko mbali au yuko karibu na usimwambie. Lakini sitaki kukataa kwamba wanawake na sisi tunapenda. Unaweza ukampenda mwanaume, lakini katika kuziwasilisha hisia zako kuna taratibu na tamaduni za kijamii, kwamba utaratibu wa Kiafrika haijazoeleka kwamba mwanamke anaenda kumwambia mwanaume kwamba mimi nakupenda, japo dunia ya sasa ni ya utandawazi na wapo baadhi wanafanya hivyo, lakini kwa utaratibu wa Kiafrika hiyo huwa inatukuta. Na unaweza ukampenda mtu umemuona, humfahamu, ni yupo hapa au yuko mbali, lakini kwetu wanawake naona inakuwa ni rahisi sana kupingana na hizo hisia, na unaweza ukapingana nazo na kwa muda mchache unasahau. Kwa wanawake ni rahisi kusahau yule uliompenda. Tunasema mtu anakuwa anapata crush kwamba I think kwamba huyu hapa naona nina hisia naye, lakini nampataje sasa? Lakini mimi ni mwanamke. Wapo baadhi wanajaribu kutengeneza mazingira ya mwanaume yeye aseme kama yuko karibu, lakini kama ni wa mbali unaweza ukapata crush. Tunasema unapata crush kwamba unakuwa na hisia fulani kwamba yule kaka ni mzuri, yule kaka mbona kama nimempenda, lakini kwa muda mfupi kama hakuna mazingira ya kuwaweka karibu, ni rahisi sana kumsahau na maisha mengine yanaendelea.
Kwa nini huwa mnafanya hivi jamani? Mimi naamini eti mtu ukiwa unampenda, unajua wanaume si tuna moyo fulani hivi kwamba kwa sababu nampenda, basi hata kama sitamwambia leo, ila kuna siku nitakuja kumwambia. Nyinyi mnawezaje kukaa na hicho kitu afu naamua kusema kwamba basi acha tu aende? Au yani huwa kwa nini huwa mnaweza nyinyi hii?
Unajua kwamba kuna ile kupenda, umempenda lakini umempendea nini? Kuna watu wanashindwa kutofautisha hapo kati ya kupenda na kutamani. Mtu humfahamu, ndio kwanza umemwona leo na una confirm kwamba muda huo huo ndani ya dakika 3 huyu nimempenda, na unaendelea kuwa naye kabisa moyoni kwamba sijui anaenda wapi, sijui yuko wapi, amepita njia gani, ana maisha gani, halafu bado unajiaminisha kwamba ninampenda. Inawezekanaje? Kwa hiyo na sisi huwa hatuelewi wenzetu mnawezaje kustahimili huo upendo, kwamba eti umempenda mtu, umemwona yule amepita ameenda, hujui, hujajua ametoka wapi, hujui aendako, umemwona ndani ya dakika 3, umempenda kweli au umemtamani?
Asante. Mimi wakati tunaelekea kumaliza interview yetu hii, lakini kuna kitu ambacho na mimi nakiamini. Wanasema tamaa inaisha, upendo unadumu. Wewe unalionaje hili?
Kwa hili hapa kwamba unataka kusema kwamba sisi tunaomaliza mapema tunatamani afu nyewe mnapenda au?
Maandiko matakatifu yanasema mwanaume ameagizwa kumpenda mwanamke, lakini mwanamke ameagizwa kutii. Kwa tuko sahihi sana sisi kwenye kupenda.
Sawa, upendo haupimwi kwa muda. Haijalishi ni muda gani. Watu wengi huwaga wanapenda kuwekeza kwamba mimi muda wote huu hanielewi, muda wote huu hanielewi. Lakini upendo, kama tunasema, upendo ni matendo. Haijalishi ni kwa muda mfupi, haijalishi ni kwa muda mfupi au muda mrefu. Mtu anayekupenda utamuona tu matendo yake. Yaani upendo ni matendo, sio maneno.
Okay?
Mimi nasema asante kwa muda wako, lakini asante pia kwa mambo mengine ambayo huwa pia tunajifunza kama hivi leo. Hebu mwambie mtazamaji maneno mawili matatu kwenye hii time ambayo tuko kwenye kujifunza, ikoje, tunafanyaje ili na yeye kesho aweze kuja kama atapata nafasi aje ajifunze.
Asante mtazamaji wa DSS TV, sisi kama DSS Crew au DSS Team tunakwambia karibu sana. Tuko maeneo fulani haya ya location. Hii ni sehemu yetu muhimu sana ambao huwa tunakuja kujifunza vitu mbalimbali. Tunajifunza kamera, tunajifunza kupresenti, tunajifunza kurusha drone. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji wetu karibu sana, tunakualika. Karibu kama una vitu vya tofauti unataka ujifunze, kama umekipenda kitu ambacho tunakifanya, unaweza kusogea maeneo ya ofisini kwetu na sisi tukajumuika pamoja kuja katika hii field yetu. Hii hapa ndo field trip yetu ambayo tunakuja tunajifunza vitu vya tofauti. Hivyo tukukaribishe sana, karibu DSS Media, karibu DSS Production, ujifunze mengi. Na sisi kama DSS tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia. Na vivyo hivyo hata wewe hapo tunaweza tukakufikia kwa kazi zetu tofauti tofauti. Tunafanya video shooting, tunafanya mambo ya habari ambazo zinatokea sehemu yoyote. Ukikuta kuna habari, usisite kututafuta katika namba zetu za simu ambazo ni 07 59 07 01 02
Basi
au
0787 35 08 02. Hizo ndo tunapatikana. Hapa tayari tumenyang'anyana maiki. Ameshaninyang'anya maiki jamani, sijamaliza kipindi. Yani huyu mdada kazi yake ni kutangaza. Sasa leo kwa bahati mbaya, yani kwa bahati mbaya sasa amekutana na mimi Sangamahenge mbabe. Nimenyang'anya maiki, natangaza mimi, yeye atatangaza kesho. Na wewe uje unikomoe hivi vimaswali siku ambayo utakuwa unanifanyia interview. Kwa hiyo itakuwa ni kitu poa sana. Asante mpenzi mtazamaji wa DSS TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sadick Sanga, lakini leo nilikuwa mbele ya kamera, nilikuwa na mwanadada ambaye nilikuwa nafanya naye interview, lakini ni vitu vizuri sana ambavyo tunavifanya hivi kujengeana uzoefu pale ambapo unakuwa uko kwenye majukumu kama haya. Huyu ni bosi wangu kwenye masuala ya production, lakini leo na mimi nakuwa bosi wake kwenye masuala haya ya kufundishana masuala ya kamera. Nyuma ya kamera uko na Rabia Mwangoka, lakini na Tito Barama. Unaona mbele ya kamera yupo mwanadada, lakini nyuma ya kamera yupo mwanadada, lakini mbele ya kamera yupo mkaka, lakini nyuma ya kamera pia yupo mkaka. Hii ni kuonyesha kuwa DSS tuko sawa na tunatamani kufika mahali. Wewe ambaye unatutazama, hebu tupe maoni yako, nini ambacho unaona tukiongeze na kipi unaona tunafanya fanya tu usingependa tukifanye hicho, ungependa utupe idea nyingine. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine. Usisahau ku like na comment na subscribe. Asante.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.